Vifo vya wacha Mungu havikuwa na ushuhuda wa kwamba wameenda kwa Mungu. Unasikia? Vifo vya watu wa Mungu havikuwa na ushuhuda kwamba wameenda kwa Mungu. Naanza kupa mfano mdogo kama si Yesu kurudi tena. Lakini kile kifo cha kwamba anavuliwa nguo kabisa, alafu anakufa akiwa tayari amekufa yuko uchi. Kuwa uchi manake una dhambi. Kusulubiwa manake amelaaniwa, na ndivyo ilivyoandikwa. Alaaniwe aangikwaye. Amelaaniwa, ana midhambi iliyopitiliza. Galatia kama sijakosea. Nakupa jambo moja kubwa kwamba vifo vya watu wa Mungu, hakuna kifo kilikuwa kinaonyesha wameenda kwa Mungu. Na ndio maana inawezekana utaogopa kuwa mbele, kwa sababu utakapokuwa mbele. Galatia sura 3 mstari wa 13.
Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Ndio. Ndio. Fanywa laana kwa ajili yetu. Imeandikwaje? Bwana asifiwe. Yaani Kristo kuangikwa juu ya mti, wale watu walitaka kila mmoja afahamu ili jamaa ndo lenye dhambi miongoni mwa watu wengi na vizazi vingi vilivyopita. Na watu wengi pengine linafanana majambazi, lakini lenyewe ndo Concord. Ndio maana tumeliweka katikati. Kwa sababu mtu atakayetakiwa kutundikwa juu ya msalaba ni mtu aliyelaaniwa. Na ukumbuke laana impate mtu pasipo dhambi au pasipo sababu. Kwa hiyo amejaribu kupewa majina na kuvikwa vazi ambalo wewe na mimi leo tukiangalia ndo tunasema alikuwa mwana wa Mungu, aliuawa kwa ajili ya Mungu, aliuawa kifo kwa sijui. Wewe na mimi hapa ndo tutasema hivyo, lakini nakuhakikishia hivi, hakuna kifo cha mtu wa Mungu aliyeuawa kilionyesha ameenda kwa Mungu. Hakuna kifo cha mtu wa Mungu kilionyesha alienda kwa sababu ni waliuawa kwa namna zote zipasazo jambazi kuuawa hivyo. Waliteswa kwa namna zote zipasazo jambazi, muuaji. Na wakati mwingine walilazimika kumfungulia Baraba, jamaa aliyefanya uuaji mwingi, wakasema ana afadhali kuliko ili jamaa Yesu, ili ina dhambi sana. Mimi na wewe leo tukisoma kwenye Biblia tutajua Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na alikufa, alienda kwa Mungu. Ila pengine inasaidia sana. Pengine inasaidia vile alifufuka alafu akaja akaondoka mbele ya watu. Ila zile siku tatu kabla hajafufuka au moja na nusu ile kabla hajafufuka, nadhani hata wanafunzi walikaa wanasema, da, tulipigwa changa la macho. Ila jamaa, lakini yale aliyokuwa anafanya, yalikuwa kama miujiza. Hamna bwana, dili zile bwana. Jamaa alikuwa anapangana na watu. Anakuja mtu tafikiri kilema, lakini kumbe kafunga mguu hivi. Kwa hiyo pale jamaa kulikuwa na namna mnati unakata, kwa sababu jamaa, mimi nakwambia kifo cha Yesu kizuri kukisimulia leo kwamba alikufa kwa ajili ya Mungu, lakini alikufa kifo dhaifu sana ambacho hata unakuwa na haki kwamba, na wale vijana wanaosema kwamba Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Mungu gani amwache mtoto wake wa pekee anapigwa kama jambazi, alafu ameliachilia li shetani linalukaluka tu mitaani? Li shetani lilipomzingua aliliacha. Mtoto aliyempenda, Aliyempenda, aliyempendeza, aliyefanya yote vizuri, hana kosa, ndo anamkabidhisha kwa watu wamuue. Mungu gani huyo? Mungu hayuko. Kama yuko ni taira fulani, chizi fulani ambaye ukimkuta mai inabidi umtandike sana. Ana akili chini juu juu chini. Wa kumuua na muacha, wa kumwacha na muua. Bwana asifiwe. Nataka nikudadavulie ni kwa nini utaogopa kuwa mbele. Kwa sababu utakufa kifo ambacho hata walioko hapa kanisani utasema na yeye alizidi. Utakufa kifo ambacho watakwambia alikuwa na mazuri mengi. Si umeona kwa mfano mimi lugha kubwa ambayo ndo wakikuta unanitetea kwa pointi fulani za kuelewa, sema hatujasema Mbarikiwa mbaya. Mbarikiwa na mengi mazuri, ila anazidi. Haya anayozidi ndio ambayo tunamuua kwayo, tunamtesa kwayo. Ni mzuri, Mbarikiwa ni mzuri, mzuri Mbarikiwa, ila haya anayozidi haya. Kwa hiyo hata wewe unakosa nguvu kwa sababu ya ile lugha unayosikia Mbarikiwa anazidi. Kwa hiyo wewe hutaki kuzidi, wewe hutaki kuwa mbele, kwa sababu tulio mbele tunapewa jina la anazidi, ana makelele, anasababisha makelele kwenye nchi, anaharibu amani ya nchi, anachanganya dini na siasa, anapambana na mamlaka. Swala tu ni kwamba mimi ni mmoja kati ya walio mbele. Bwana asifiwe. Ni mmoja kati ya walio mbele sana kwenye ufalme wa Mungu na watu wa Mungu walivyowahi kuaga ama walivyowahi kutakiwa kuwa. Basi mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nina hatua zinazoelekea sana watu wa Mungu walikuwa kuaje, walikuwa wakitaka kuaje. Lakini bila shaka yanayonikuta mengi ukupa tafakari nyingi muda mwingi sana kwamba itakuwa sisi ni watakatifu kuliko mchungaji. Amoni siku moja aliwahi kumwambia mama yake, akasema, unaumwaumwa huombi. Unaumwaumwa huombi. Nguvu chache mama. Nguvu chache. Mimi siwezi kuumwa. Kama hivi, mimi siwezi kuumwa. Mimi naomba. Mimi nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wewe unaweza ukaepuka tu, ukawa unayaokota tu maokoto, unayaokota upati chochote, unayaokota. Lakini akina sisi ambao pengine miili yetu ni sadaka, basi unakuta ndio tunaguswa pale, tunaguswa kwa kile, tunaguswa na yule, tunaguswa na kantimbo, tunaguswa na tunaguswa mpaka unafika mahali sema yeye hawa wanayataka. Hapo nazungumzia kama jamii haitapata matumaini kwamba Mungu anaweza akatuokoa kupitia wewe, fahamu kuna uwezekano mkubwa hata wewe